Hapa. Nikaenda moja kwa moja mpaka kwa ofisi ya bodaboda. Nilipofika kwa ofisi ya bodaboda, tukakaa. Hiyo Thursday tukakuja na assistant chairman. Friday. Assistant chairman akaeleza, wakakataa. Wakasema hii ofisi haitambui chairman, haitambui mwana bodaboda. Pesa ile amesema hiyo ndio utatoa. Tukatoka, tukaenda, ikawa ni Jumamosi, wakafunga mapema. Jumapili jana tukakaa tukajadiliana, tukasema tutakuja kwao na viongozi wetu. Ndio maana sasa tuko mahali hapa, tunataka pikipiki. Ndugu yangu, mimi nimetoka nimeenda mpaka mahali pale, wakaniambia sisi hatutaki utupeleke Kipsaina, sisi ni watu credit na tumekujia pikipiki. Hii pikipiki yako iko na arrears ya 70,000. Ndugu yangu, uko na pesa ngapi? Nikamwambia mimi kweli sina chochote, na kwa kweli mimi hii pikipiki ndio naitegemea, ninatoka ndio nikule nili nitoke ndio, yani kila hiyo pikipiki ndio kila kitu. Lakini ndugu yangu, watu wakaniambia twende kwa ofisi yetu tuongee. Tulikatoka nao moja kwa moja, nikamwambia mngeniambia nyinyi ni watu credit nijilete, hakuna haja mjisumbue kunipigia simu. Nimekuja nao mpaka kwa ofisi hapa. Nilipofika kwa ofisi, hao watu wakakasania pikipiki na wakaniambia mpaka ulipe pesa.